Sadaka ni moja katika njia ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haikuanza leo kama zama hizi. Tangu dunia ilipoumbwa, wanadamu wa kwanza walipowekwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu aliwafundisha kuitumia sadaka kama njia ya kuwasiliana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watoto wa Adam, Kabil na Habil, walipokuwa wanazozana, wanagombana, kila mmoja anamtaka yule mwanamke ama yule dada yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea ilham na mawahai, akawaambia watoe sadaka, kila mmoja aje na sadaka yake na iweke mbele yake. Yule ambaye kwamba moto utakuja uchukue sadaka yake, basi ndio ambaye kwamba atamua yule msichana ama dada yao. Kwa hivyo sadaka haikuanza leo, ilianza kitambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake ametufundisha umuhimu wa sadaka, kama faida zile ambazo kwamba tunapata tukitoa sadaka, kidogo kiwe ama kingi. Saa ingine mtu anatoa kitu kidogo anaona kama hajafanya kitu, lakini lau ungelijua mbele ya Mwenyezi Mungu ule umuhimu wa kile ulichokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haungelidharau. Wengi wamesikika wanapotaka kufa, roho inataka kuwatoka, wakitamani lau wangetoa zaidi ya walichokuwa wakitoa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, ikataja moja katika mambo ambayo kwamba binadamu huwa anajutia kufanya wakati wa kufa ni kutoa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Mwenyezi Mungu anakuambia toa kabla mauti haijakuja. Ikija mauti utajuta ukisema fayaqula ya rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa aswaddaka wa akum minas salihin. Rabbi, nirudishe, Mola wangu nirudishe tu nikae kidogo ili niweze kutoa sadaka niwe katika watu wema. Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna ma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim inna salataka sakanun lahum wallahu samiun alim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tumshukuru Allahu jalla jalaluhu ambaye kwa kutaka kwake tumeweza kukutana kwa ajili ya Jumaa, na vile vile tumshukuru Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya Uislamu, kwa kuwa sisi ni Waislamu. Hakuna kubwa ambalo kwamba Mwenyezi Mungu ametupa hapa duniani kama mtu kuwa Muislamu. Na leo ni siku tukufu ya Jumaa, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka iwe ya kukumbushana yale ambayo kwamba yanatuhusu kama Waislamu, yale ambayo kwamba tunaishi kama Waislamu katika miji yetu. Na leo kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutaweza kukumbushana kuhusu sifa moja katika sifa za watu wachaji Mungu. Mwanzo katika kila hutuba ya Juma watu wanahusia watu wamuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, ama nahusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi mumche Mwenyezi Mungu. So uchaji Mungu inaletwa na mambo kadhaa. Kwa ujumla uchaji Mungu inaletwa na ibada, kufanya ibada. Na ibada imegawanyika. Kuna mambo mengi ambayo kwamba ukifanya ni ibada. Na Al-Imam Ibn Taymiyyah katika maimamu wakubwa wa Kiwahabi Anasema kwamba ibada ni kila jambo ambalo kwamba linamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno na vitendo. Kitu yoyote ukifanya inamridhisha Mwenyezi Mungu ni ibada. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuambia kwamba wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Hata katika yale mambo ambayo kwamba hatufikiri ni ibada, Mtume anatuambia hata katika kustarehe na mke wako wa halali ni sadaka. Unaandikiwa umefanya sadaka. Izalatul adha ani tariqi sadaka. Umetembea barabarani ukakutana na chupa imesimama ukaitoa, ni sadaka ile. Kwa hivyo ibada ni maisha yako yote Muislamu, ukiwa msikitini na nje ya msikiti. So sifa moja hii ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika Suratul Baqara aya za kwanza hapo, Mwenyezi Mungu anasema alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wachaji Mungu, Mwenyezi Mungu anasema ni wale ambao kwamba wanaamini ghaib. Ghaibi ni vitu ambavyo kwamba havionekani. Sisi leo ni Waislamu kwa sababu tunaamini vitu ambavyo kwamba havionekani, hatujaviona. Mwenyezi Mungu yuko lakini hatujamuona, lakini tunamwamini. Sisi wa zama hizi hatujamuona mtume lakini tunamwamini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitutaja katika maneno yake. Mmoja katika maswahaba Abdullah bin Umar anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza maswahaba zake, atadruna man ikhwani, je, mnajua ndugu zangu ni kina nani? Wale maswahaba akamwambia Mtume sallam, awalasna ikhwanaka ya Rasulullah, je, sisi si ndugu zako Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia antum ashabi, nyinyi ni maswahaba zangu, lakini ndugu zangu ni watu ambao kwamba watakuja baada yangu mimi nishakufa, na wataniamini yale ambayo kwamba nimeyasema. Yani sisi ambao kwamba tumekuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Mtume anatubashiria kwamba sisi ni ndugu zake. Kwa hivyo katika sifa za wachaji Mungu ni kuamini ghaibi, vitu ambavyo kwamba havionekani. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametutajia kuna majini na mashaitani, na wengi hatujaona shaitani wala jini, lakini tunaamini wako, ni viumbe vya Mwenyezi Mungu wako, na wengine tunaswali nao katika msikiti hata saa hizi. Haya, wayuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun. Katika sifa za waumini ni kusimamisha swala, kuswali swala tano. Sifa za wachaji Mungu, katika sifa za wachaji Mungu ni kuswali swala tano. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anasema, katika yale ambayo kwamba tumewapa waumini wachaji Mungu huwa wanatoa. Ukiwa bakhili wewe si mchaji Mungu. Ikiwa hutoi, hauna katika fungu lako la mali ambayo kwamba unatoa kama swadaka na haiko katika hesabu yako ya kichwa yako, basi elewa kwamba bado hujakuwa mchaji Mungu. Na swadaka hii sifa ya mwisho ndio tutaizungumzia kwa dakika 10 zilizobaki. Swadaka ni moja katika njia ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haikuanza leo kama zama hizi. Tangu dunia ilipoumbwa, wanadamu wa kwanza walipowekwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu aliwafundisha kuitumia swadaka kama njia ya kuwasiliana naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale watoto wa Adam, Kabil na Habil, walipokuwa wanazozana, wanagombana, kila mmoja anamtaka yule mwanamke ama yule dada yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaletea ilham na mawahai, akawaambia watoe swadaka, kila mmoja aje na swadaka yake na aiweke mbele yake. Yule ambaye kwamba moto utakuja uchukue swadaka yake, basi ndio ambaye kwamba atamua yule msichana ama dada yao. Kwa hivyo swadaka haikuanza leo, ilianza kitambo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mazungumzo yake ametufundisha umuhimu wa sadaka, kama faida zile ambazo kwamba tunapata tukitoa sadaka, kidogo kiwe ama kingi.
Saa ingine mtu anatoa kitu kidogo anaona kama hajafanya kitu, lakini lau ungelijua mbele ya Mwenyezi Mungu ule umuhimu wa kile ulichokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, haungelidharau. Wengi wamesikika wanapotaka kufa, roho inataka kuwatoka, wakitamani lau wangetoa zaidi ya walichokuwa wakitoa. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, akataja moja katika mambo ambayo kwamba binadamu huwa anajutia kufanya wakati wa kufa ni kutoa. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya ahadakumul maut. Mwenyezi Mungu anakuambia toa kabla mauti haijakuja. Ikija mauti utajuta ukisema fayaqula ya rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa aswaddaka wa akum minas salihin. Rabbi nirudishe, Mola wangu nirudishe tu nikae kidogo ili niweze kutoa swadaka niwe katika watu wema. Unatolewa roho unajuta, afadhali urudishwe. Hata si swala ama nini, lakini unajuta urudi utoe swadaka. Kwa hivyo Mtume sallam, moja katika faida za swadaka anasema kwamba swadaka hukufanya wewe malaika wanakuombea kila siku. Anatuambia Mtume sallam kwamba kila siku ambapo kwamba jua inatoka kuna malaika huwa anamuomba Mwenyezi Mungu akimwambia Allahumma ij'al limali almunfiki khalafa, Allahumma ij'al limali almumsiki talafa. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye kutoa mpe zaidi. Malaika wanamuomba Mwenyezi Mungu kila siku jua ikitoka, Ewe Mwenyezi Mungu mpe zaidi mwenye kutoa. Ewe Mwenyezi Mungu mwenye kuzuia mpe talafa, mpe majuto na maangamivu katika ile mali yake. Kwa hivyo unapojizuia kutoa. Na moja katika mtihani Mwenyezi Mungu ametupa ni sheitani. Wakati ambapo kwamba huwa unataka kutoa, kuna ile nafsi yako ambayo kwamba inakuletea shida mingi sasa ile unataka kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kutoa, unakumbuka leo nitapiga starehe na nini, hii itatosha starehe yangu mpaka ishe. Na mbele yako kuna kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unataka kutoa ndo unakumbuka shida nyingi zinakukujia. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia shaitanu yaidukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ibilisi kazi yake ni kuahidi ufukara. Unaona ukitoa utaishiwa. So ile fikra Ibilisi anaiweka ndani yako. Na Mwenyezi Mungu ashakuahidi ukitoa, anfiq unfik alaik, toa na mimi nitakuongezea. Kwa hivyo moja katika faida ya kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata ile dua ya malaika. Na ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba la yukhriju rajulun shay'an min as-sadaqa hatta yufakka an lahyaiha 70 shaytana. Mtume anasema kwamba mwanaume au Muislamu anapotoa kitu chochote katika sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu huwatoa kutoka kwenye kidevu chake mashaitani 70. Wale mashaitani ambao kwamba wanakupea wasiwasi, Mwenyezi Mungu huwatoa ndani yako. 70 shaitanan wanatolewa ndani yako kwa ajili ya kutoa sadaka. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba sadaka tualijul mardha. Hii ni faida kubwa ya watu ambao kwamba wana maradhi. Mtume sallallahu ameahidi kwamba ukitoa sadaka huwa inatibu maradhi. Sadaka huwa inatibu maradhi, na akatuambia Mtume sallam kwamba dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenyu kwa kutoa sadaka. Na hili Mtume alisema, watu wema wakafuata baada yake, watu wengi ambao kwamba walifuata hili. Mtu anapatwa na maradhi sugu, amezunguka kwa madaktari wote wameshindwa. Kila akienda kwa daktari anamwahidi tu, wewe ngojea tu utakufa karibuni.
Anashikana na kutoa sadaka, Mwenyezi Mungu anamtolea yale maradhi. Unaona, na si hadithi tu za Abu Nuwasi, ni vitu ambavyo kwamba zilitokea katika maisha. Faida nyingine ya sadaka, Mtume sallam anatuambia kwamba as-sadaqa tahmi irdhak wa sharafak, dhubu an aradhikum wa amwalikum bisadaqa. Mtume sallam anatuambia kwamba sadaka huwa inafanya heshima yako inakuwa juu. Wale watu ambao kwamba wanapenda uongozi, wanapenda kuonekana, ukiingia mbele ya watu unataka utambulike umefika. Ukitaka hili lije kwa watu, Mtume anakuambia ile heshima yako utaipata ukiwa mtu mwingi wa kutoa sadaka. Mwisho Mtume sallam anatuambia kwamba sadaka dhilluka min al-lahabi. Anasema Mtume sallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqdha baina an-nas, kila mtu siku ya kiyama atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake. Kama tunavyoelezewa kila mara kwamba yaumul kiyama watu watakapokuwa wanataka kufanyiwa hesabu, jua itateremshwa chini, kutakuwa na jua kali, watu wanaungua kwa ile jua. So katika watu ambao kwamba wataokoka na ile jua kali ni mtu ambaye kwamba ana tabia ya kutoa sadaka. Mtume anasema kila mmoja siku hiyo atakuwa chini ya kivuli cha sadaka yake. So ile sadaka yako ndio itakuwa kivuli chako. Zuia kutoa sadaka, upambane na ile jua ya kiyama. Na alimwambia Mtume sallam ya Aisha, akimwambia mke wake Aisha na kuambia wanawake wengine, ya Aisha istatiri minan nari walau bishikki tamra fa innaha tasuddu min aljai masaddaha min ashab'an. Mtume alimwambia Aisha radhiallahu anha kwamba jikinge kutokana na moto wa Jahannam hata kama ni kwa kutoa sadaka kiasi cha tembe moja ya tende. Kwa hivyo sadaka, ndugu Waislamu, ni ibada ambayo kwamba kubwa, ni njia kubwa ya kuwasiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata dua tunapoomba tunataka zijibiwe, kabla ya dua tutangulize sadaka zetu, kisha tutawasal kwa Mwenyezi Mungu na ile sadaka yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya hii sadaka tuliotoa tujibie maombi yetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuomba atujalie minal mutasaddiqin, katika watu ambao kwamba wako mstari wa mbele kutoa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho tukimalizia katika mambo ambayo kwamba yanaharibu sadaka ya mtu, utakuwa unatoa lakini kuna vitu inafaa uchunge unapoitoa ile sadaka yako. Mawili Mwenyezi Mungu ametaja katika Suratul Baqara akisema kwamba a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba la tubtilu sadaqa ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha alladhi yunfiqu malahu ri'a an-nas wala yu'minu billahi wal yawmil akhir. Enyi ambao kwamba mmeamini, enyi Waislamu, msiharibu sadaka zenyu bil manni. Moja Mwenyezi Mungu anataja ni manni. Manni maana yake ni mtu unatoa alafu ni kama unawalipisha watu. Unampa maskini sadaka, lakini huyo maskini vile utamsumbua baada ya kumpa ile sadaka, yani Mwenyezi Mungu anajua. Akikupita kidogo hajakusalimia, unisalimie na nilikupea sadaka, nilikusaidia lakini unisalimie. Unapoitoa ile sadaka yako itoe na uende. Usitoe sadaka kama unalipisha watu na unataka malipo kwa watu. Ndio kuna watu watakuja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao kwamba wanaitwa muflisina, waliofilisika. Utakuja mbele ya Mwenyezi Mungu umeswali, umetoa zaka, umefanya, umefanya, lakini ukifika mbele ya Mwenyezi Mungu unangojea ulipwe, Mwenyezi Mungu anakuambia enda kwa wale ambao kwamba ulitoa kwa ajili yao wakulipe. Ulitoa watu wakuone, so enda kwao wakulipe. Leo Mwenyezi Mungu hadili na watu ambao kwamba walikuwa wakifanya riaa kwa ajili ya kuonyesha. Mwenyezi Mungu anasema la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kisha akataja mambo ya ria huko mwisho. Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.